La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Enyi waja watukufu wenye imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametujalia kukutana katika jumaa nyingine ya mwezi huu wa Dhulhijja. Toka kuandama kwa mwezi mpaka leo tuna siku ya 21 bila shaka 1445 Hijiria. Tuna siku chache za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Hata swahibu maqami Jumaa iliyopita nafikiri alisafiri kwa swala hilo, kwa namna tunauingiaje mwaka mpya. Lakini vile vile tumshukuru Allah kutujalia uzima wa sawasawa tudiriki kuipata Jumaa hii, kwani wapo ndugu zetu waliokuwa hospitalini kesho yao hawajui, na ndugu zetu wengine wametangulizwa katika maisha ya barzakh, maisha ya makaburini. Mimi na wewe Allah ametujalia uzima wa sawasawa, haina maana labda tuna nguvu sana au tuna ujanja mwingi ya kuweza kumzuia malaika mtoa roho, la, bali waliopitia wenzetu na sisi tutakuja kuyapitia. Uchache wa shukrani tumfikishie Allah kusema alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu wenye imani, anwani ya khutba yangu ya leo, nafasi ya uhusiano kati ya akili na imani. Nafasi ya uhusiano kati ya akili na imani. Kuna mchango gani kati ya akili na imani? Walillahi alhamdu, tunao leo ndugu zetu wa Saadat TV online, japo wanatumia simu, ndio utaalamu wa sasa hivi. Sio lazima uione kamera kubwa, hata simu wanatumia watu na mambo yao yanaendelea. Kwa tunao, ukiwa na simu yako unakuwa na like na share, wenyewe wanasema kusubscribe, ili mradi uwaone mabwana wakubwa, dunia namna jinsi inavyoenda. Alhamdulillah, tunao leo katika msikiti wa Masjid Taqwa. Maana ya imani ni kukiri kwa akili kwa mambo kwamba mpelekaji wa mambo yote ni Allah. Imani maana yake ni kukiri kwa akili, yani kwamba mpelekaji wa mambo yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe mambo hayo yanaonekana au yasiyoonekana. Kuna mambo ambayo hayaonekani, inatakiwa akili ipeleke kwenye kukiri kwamba mambo haya yasiyoonekana mpelekaji ni Allah. Kwa mfano, leo umepata hiki ukakiona, na kesho ukapata kile hujakiona, ukakikosa kile hujakiona. Kile ambacho ulichotakiwa upate hujakiona, mwendeshaji Allah, na hiki ambacho ulichokipata hiki ukakiona ni mwendeshaji Allah. Kwa hiyo imani inahusika kuamini hivyo, na akili ipelekee kukubali kuamini hivyo.
Hata namna ya uendeshaji wa usagaji wa chakula tumboni, namna unavyokula chakula na kwa namna chakula kinavyosagwa tumboni, basi mfumo huo uendeshaji ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema al-imanu huwa i'tiraf al-aqli an saytarati ilahiyya fil maddayat wal ma'nawiyya. Imani ni kukiri kwa akili kuhusu utawala wa Allah katika vitu vyenye kushikika na visivyoshikika. Kwa hiyo kwa kuwa imani ni kukiri kwa akili katika vitu vyenye kushikika na visivyoshikika. Kuna vitu vingine ukiipeleka akili iende ikafanye kazi, akili inagoma, kwa haijahusishwa iende akili. Na ndio Sheikh akasema la alaqatu baina al-aqli wal iman, upo uhusiano kati ya akili na imani. Hivi vitu vinatakiwa viwe vinashirikiana, kwa sababu kikifanya kazi kimojawapo, kingine kinapata unafuu mkubwa wa kufanya kazi. Haiwezi kafanya kazi jambo moja tu, hili lingine lazima kutaingia na hofu, wasiwasi. Ule wasiwasi kwa sababu ushirikiano umefanyaje? Ushirikiano umepotea. Maana yake nini? Huu uhusiano uliopo kati ya akili na nafsi. Maana yake mtu akifahamu kitu, ufahamu huo unatengeneza imani kwa namna utakapokuwa mkifahamu hicho kitu. Kwa mfano, sisi tunataka tuamini kwamba Allah ni jukumu letu. Tukitaka kumwamini Allah ni jukumu letu kwanza tumfahamu Allah, ndipo imani inaweza kupatikana. Usipoweza kumfahamu Allah, imani haiwezi kupatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaweza kumfahamu Allah. Anasema wala asri, na hapa kwa nyakati, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wamo ndani ya hasara. Wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wakafanya majambo yao kwa imani, wa amilu salihati, wakatenda matendo yao kwa kutumia akili. Salihati yanajumuisha akili zote, akili, yani mambo yote ambayo ukisikia salihati, akili ndo inatenda jambo zuri. Akili haiwezi kutenda jambo baya, na kama itatenda jambo baya haijapewa elimu. Ikipewa elimu, akili lazima itende jambo zuri. Kwa hiyo watu wenye imani kazi yao wao wakishaamini, alafu wanakuja kwenye waamilu swalihati, akili zao huwa zinatenda kwa utendaji mzuri. Tunakuja kuswali kwamba akili imeshakubali kwamba swala ni jambo zuri na imani ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Akili ikifanya kazi sehemu ambayo imani haipo, akili inakushughulisha, kwa sababu tabia ya akili ina tabia kwenda kinyume na uelewa. Mfano, mmembeba mtu ambaye ameshakufa, mnampeleka makaburini. Hata mtakapofika makaburini, tutakuwa tunamshusha yule mtu, tutamlaza kwenye mwanandani. Tutakapomlaza kwenye mwanandani, tutamwekea ubao, majani, tutamfukia. Atasimama shekhe, atatukumbusha kwamba huyu mtu tuliyemzika huyu atakuja kuulizwa na malaika wawili. Ataulizwa namna dunia ameitumia vipi, ujana wake. Sasa sehemu kama ile ukiipeleka akili kama akili iende kufanya kazi, itakushughulisha tena, itakukosa majibu kabisa, haiwezi kupatikana majibu, kwa sababu utakachokuwa unafikiria utasema bwana, mtu tumemlaza pale kwenye mwanandani, tumemfukia, alafu shekhe anatuambia kwamba yule mtu yule tulimlaza yule atakalishwa kitako, alafu ataulizwa maswali, alafu akishaulizwa maswali anatakiwa ajibu. Yaani hata ule ana mtu kashakalala, hata aulizwaje maswali na atakaaje pa tulivyombana vile. Pale umeipeleka akili peke yake, lazima ukose majibu. Ule kukosa majibu Ndio kuna kupelekea wewe uone kwamba yule shekhe aliyezungumza kwamba huyu mtu ataulizwa kwamba unamuona muongo. Kwa sababu gani? Umeipeleka akili peke yake, kwamba hiyo haihitajiki akili peke yake ifanye kazi, inahitajika iende imani. Ndio uhusiano uliopo kati ya imani na akili. Hivi vitu huwa vina ushirikiano. Ukiipeleka akili ikafanya kazi peke yake itakugomea, itashindwa. Kwambiwa iende imani, kwa sababu wapo ambao walishamjaribu Allah kwa kutumia akili. Baada ya kusikia shekhe anazungumza kwamba huyu mtu ataulizwa, wale watu wakasema hapana, sisi lazima tufanye majaribio, yule tusikie hayo maswali yanayoulizwa wala mtu. Wakati wanakwenda kuzika wale mabwana wakachukua redio ya tepu, kipindi kile zinapatikana, sasa hivi hazipo na kama zitakuwepo ni chache. Wakategesha kwa maana ujanja waliotumia mpaka wakaipeleka mule makaburini, wakaiweka wakaiseti, walipomfukia, alafu mchango ukaja juu, watu wamemaliza shughuli zao wakaondoka. Wakasema tunataka tuone haya maswali na mtu. Sheikh atuambie kila siku sisi anaulizwa maswali yule mtu, alafu sisi hata tunaona kabisa anaulizwaje na kwa namna anavyolala yule mtu, ile udongo linavyokuja anakakaje. Hawa walitumia akili peke yake, hawakupeleka msukumo wa imani. Na hii ndio athari kubwa ambayo akili ukitaka ifanye kazi yenyewe kama yenyewe lazima ikushughulishe. Ina ndio, ina hapana, ina haiwezekani, na mambo matatu akili. Walivyokwenda walivyofukua kuangalia, wakaona kile kitu ambacho kilichozungumzwa na shekha hakipo, wakaona sinaona, mbona hatujaona kwamba imeshughulika akili, haikupelekwa imani. Kuna vitu ambavyo vinashikika, kuna vitu ambavyo havishikiki. Vitu visivyoshikika ambavyo usipeleke akili kafanye kazi. Vitu visivyoshikika iende imani, iende kufanya kazi. Itakapokwenda imani, ndo akili inasafishika, inafanya kazi vizuri, kwamba jambo hili hakika mtendaji ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah tujalie tu miongoni mwa watu wa kusikia na kufuata.
Allah tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi al-karim al-qaila al-Qur'an wa ashabihi wa a'lamu wa qala azza min qa'il alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, man takallama sama nutqa wa sakata anna sirra man a'jafa alayhi rizqu wa man mata falillayhi wa khalaqahu wa tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikum marratan thaniya ndugu zangu bitaqwallah, enyi waja watukufu wenye imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anwani ninayotembea nayo nafasi ya uhusiano kati ya akili na imani. Hotuba yangu ya pili haitakwenda mbali sana na hotuba ya kwanza. Tumeona hotuba ya kwanza kwamba kuna sehemu zingine usiipeleke akili iende ikafanye kazi peke yake. Ina tabia akili ukiipeleka kufanya kazi peke yake inakugomea. Watu tunatakiwa tusome elimu nyingi, tusome elimu ya jiografia, tusome elimu ya sayansi, tusome elimu ya tauhidi. Usomaji wa elimu hizi
Ndipo tutakapoweza kufahamu ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia na kwa namna Allah alivyoviumba vitu kupitia wewe uchunguzi wako wa elimu. Imani inaleta utiifu kwa mtu. Kwa nini? Unamwamini daktari, unamwamini shekhe, unamwamini dereva. Hawa watu hawa niliowataja, kule kuwaamini kwao kwa sababu unawaona kwa namna wewe unavyotendeana nao. Daktari umekwenda kununua maamrisho na makatazo, akakupima. Nikisema kununua maamrisho na makatazo, yapo mambo atakayokuamrisha ufanye na yapo mambo atakayokukataza usifanye. Ukionana na daktari kwamba umekwenda kununua maamrisho na makatazo, atakwambia kutokana na maradhi unayoumwa kwa siku, asubuhi kula ndizi moja, mchana kula ndizi moja, na jioni kula ndizi moja. Utamwamini daktari kutokana na maradhi unayoumwa, unataka upone. Umekaa karibu na dereva anaendelesha gari, unamwamini kwa namna jinsi anavyoliendelesha ile gari, wewe unavyomwangalia namna anavyoweka gia na anavyopangua. Sasa utaalamu unasema kupitia kuwaamini hawa watu, basi ipelekee vile vile tuende kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kwamba ukitaka kukiamini kitu, anza kwanza kukifahamu, kama unavyomfahamu daktari, kama unavyomfahamu dereva na kama unavyomfahamu shekhe. Na ndio unatakiwa ukitaka kumfahamu Allah kwanza, kuitaka kumjua Allah, anza kumfahamu kwanza, alafu ndio uende kwenye kumjua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa hivyo hivyo, ndio zinaweza zikasafishika akili zetu, kwa sababu akili, al-aqlu alatul idraki wal istijaba, akili ni chombo cha kujibu na kutoa, akili ni chombo cha kujua na kutoa majibu. Chenyewe ndio kipo hivyo, kikishajua tayari alafu kinatoa majibu. Ukienda kufanya jambo baya, akili huwa inatoka futi 100, inakaa mbali kidogo, alafu ukimaliza kulifanya lile jambo baya, yule mwamba ndo anarudi na kukumbusha, mwamba, ule kitu ulichokifanya sio. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale naye vile vile kuna mmeng'enyo, ambaye mmeng'enyo wake kuna ushindani wa nafsi na akili. Hivi vitu naye vina ushindani katika utendaji. Vikishindana, kimoja lazima kishinde. Asilimia kubwa huwa inashinda nafsi, kwa sababu an-nafsi quwwatu shahwiya wa ghadhabia, nafsi ina nguvu na hasira na matamanio. Yenyewe inaweza ikakupelekea wewe kwamba unaweza ukatembea na mguu kutoka hapa mpaka Magwe, kwa sababu unamfuata mtu tu, alafu ukishafika Magwe wakati wa kurudi ndio unaanza kujiuliza huku mimi nilifikaje? Kuna ndugu yangu mmoja alinihadithia, aliwahi kutoka stendi ya Kariakoo, stendi hii ya zamani, mpaka Posta, anamsindikiza mwanadada ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba yeye, anafuata nyuma nyuma, anajikuta yuko Posta mpya. Alafu anajiuliza, mimi nisimama stendi nataka nipande gari nirudi nyumbani. Sasa najikuta niko Posta mpya. Mmeng'enyo wa nafsi na akili umefanya kazi kwamba nafsi ikamkamata ikaizidi akili, imeenda kumkumbusha wakati yuko mbali. Anakuja kustuka, anaona huku mimi nimefikaje? Kwamba nafsi ndio iliyotutumuka. Na hii ikitutumuka, shekhe, kama akili haijapewa elimu, ndipo unapofeli. Sasa haya mahusiano nayozungumza mimi kati ya imani na akili yenyewe, kwa sababu akili vile vile ina tabia kwenda kinyume na uelewa. Nikatoa mifano, kama mfano mmoja nilioutoa ni ule wa kuzikwa mtu. Usiipeleke akili ikafanye kazi kwamba huyu mtu ana uwezo wake huyu, pale utafeli ukienda ukiipeleka akili peke yake ikafanye kazi. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tutatue changamoto zetu katika vitu ambavyo tutakapokuwa tunavielezea tutumie aya na hadithi kutokana na hivyo vitu. Kwa mfano, Mtume anatutaka tutakapokuwa tunauelezea ugonjwa, zitumike aya zinazoelezea masuala ya kuugua na hadithi, ili akili ipate kuimarika kwa namna gani niweze kutafuta dawa.
Na ndio maana alisema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi mtume walau aya moja inayoendana na changamoto za watu na kazi zao. Isiwe kwenye harusi wewe unazungumza mtu habari za kufa. Yaani mtu kuna harusi watu wanasubiri watu wampeleke mtu anasherehekea swala la harusi, wewe ndio unazungumza habari, unajua kufa kupo bana, kufa kupo. Yaani sisi duniani tutakufa. Na kitu jambo la kuwa pale ni jambo la kuifurahikia nafsi, wewe unakwenda kuzungumzia jambo la kufa. Sasa mtume anataka hivi, ametukumbusha ile balighu anni walau ayatan, kwamba tutakapokuwa tuna mkusanyiko wa watu wanataka kwenda kumzika mtu, yazungumzwe masuala ya kufa tu, ili akili zipate kuimarika na lile jambo lilikuwa linalozungumzwa pale. Itakapokuwa kuna jambo la harusi pale, zitembee aya zinazohusiana na lile tukio. Zungumzia sherehe, zungumzia furaha, lakini wakati mwingine huwa tunachanganya. Yaani harusi mtu anakwenda kuzungumzia, bwana unajua mmeoa huyu. Tumeoana kwa wema na muachane kwa wema. Ili neno muachane kwa wema usipende kuzungumza kwa sababu akili naye inasafiri. Inakwenda kumbe kuna kuachana. Kwa sababu kuna watu wanaoa lakini hawajapewa elimu za ndoa. Anaweza akazidishiwa chumvi kwenye chakula tu, kwa sababu kashasikia shekhe anasema muoane kwa wema, muachane kwa wema, na yeye kakaa kijiweni kasema anawasikia watu wanazungumza kijiweni, mimi mke wangu amzidishie chumvi. Akimzidishia chumvi na mpanga talaka moja. Sasa kijiweni kuna maneno kufurahishana, na wewe ukalichukua ukalipeleka nyumbani ukasema, nilimsikia mtu anasema kule yeye mke wake amzidishie chumvi, akimzidishia na mtwanga talaka moja, wewe unizidishia chumvi leo, nimekuacha talaka moja, si mke wangu. Haya mambo yapo katika jamii. Kwa kuwa haya mambo yapo katika jamii, tuziimarishe akili zetu ziwe zinafanya kazi kutokana na namna jinsi zitakavyofanya kazi, ndipo tutakapoweza kutatua changamoto zetu katika maisha ya kidunia na maisha ya kesho akhera. Kwani baada ya swala shekhe si anatembeza kapu hapo, makapu si anatembea? Ndio la mwisho nalikumbusha. Mimi nakataa, akili yangu inagoma kwamba watu tunaohudhuria hapa Masjidi Taqwa wanayeswali juu ndani na nje, yaani hela inayotembea kwenye kapu haifiki 200,000. Hii akili yangu inagoma kwa sababu watu tunaisafirisha akili, hatuipeleki imani. Yaani unapotoa mchango wewe unaanza kusafiri na mchango ule, nani anayehesabu ule mchango? Ule mchango si yule mama msaidizi nani? Si yule Maloka? Anafanya biashara gani? Yaani unaanza akili inatembea sasa. Inamfuata Maloka. Hizi hela bwana zitakuwa zinaliwa, shehe, hapo tutakuwa tunafeli. Kufeli kwetu tunapotaka kuihusisha imani ifanye kazi, sisi imani tunairudisha nyuma, haiwezi kufanya kazi imani, tunaipeleka ikafanya kazi ya akili. Na lengo nini? Lengo kufanikiwa katika maisha ya kidunia na akhera, tutumie msukumo wa imani. Kwa sababu kuna msukumo wa imani, kuna msukumo wa akili, alafu kuna msukumo wa nafsi. Hii misukumo mitatu tofauti, lakini moja katika msukumo ambao sisi inaweza katuokoa katika maisha ya kidunia ni msukumo wa imani. Tufanye matendo yetu kwa kumwamini Allah atatulipa. Tusifanye matendo yetu kwa kutilia wasiwasi na tendo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vipo vitu ambavyo vinashikika na vingine havishikiki. Visivyoshikika iende imani ikafanye kazi, na vinavyoshikika ifanye kazi imani, ili tupate mafanikio duniani na akhera. Tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wa kusikia na kufuata. Tunamuomba Allah ajalie ndugu zetu waliokuwa hospitalini, Allah awashufaie maradhi yao.